Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Niffer. Niffer bwana, siku ya jana aliweza kuposti hii picha japo kwa sasa hivi ameshafuta, lakini aliweza kuiposti hiyo picha alafu na kuandika kwamba we made it bro. Kwamba bwana tumefanikisha lengo letu, kwamba bwana tumetoka katika kuhangaika mpaka leo tunanawili. Manake alijiposti yeye kwamba kipindi yupo awali, zamani hajajipata anajitafuta, alikuwa ni muuza ukwaju barabarani, anatembeza ukwaju, lakini leo ndo hivyo maisha yamebadilika, na mdau alikuwa anajisifu sasa kwamba bwana tumelifanikisha lile ambalo tulikuwa tunahangaika nalo, tumetoka huko mpaka tumefikia hapa, na ukweli watu wengi walimpongeza na nini. So ni katika tu kumhakikishia Mange Kimambi kuwa sisi ni wanawake ambao ni wapambanaji. Sisi ni wanawake ambao ni wapambanaji. So ni katika ule mbishano yeye pamoja na Mange Kimambi ndo akawa amepost hiyo kwamba tumetoka mbali sana, tumehangaika sana. So ni halali watu kutuonea wivu, ni halali watu kutusema vibaya, ni halali watu kutukensengenya, ni halali watu kutuonea choyo kwa sababu tumetoka mbali mpaka leo tulipofika hapa. Naona bwana. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba kipindi kabla hajakutana na YAHAYA, anasema hebu acheni bwana, watu wamepambana mpaka alipo fika ni juhudi zake binafsi. So maana yake watu wamepost eti hapa ni kipindi ambapo alikuwa hajakutana na YAHAYA. YAHAYA huyu ni mwanaume ambaye Mange Kimambi anakuambia anaishi South Africa, ni muuzaji wa drugs na ndo aliyesababisha mpaka Niffer akapata mtaji, yani ndo aliyemhonga Niffer mtaji. Alikuwa katika mahusiano na Niffer, Niffer akatumia nafasi kumuomba mtaji yule jamaa, na yule jamaa akawa amembariki Niffer akampatia mtaji. Naona bwana akawa amembless kumpatia mtaji na Niffer ndo kuanzia pale akajipata na kuendelea na mahusiano yake na kuendelea na maisha yake. Japo Mange Kimambi anakuambia waga wanaachana na kurudiana. Wanaachana na kurudiana. So unajua tena mtu aliyekutoa katika maisha, so Niffer tu akikaa na nini hivyo. Sasa Juma Lokole hapa akaja akasema kwamba ana pesa na biashara inaonekana. Anasema kwamba unamcheka aliyekuzidi maisha, si uchizi huo? Yakaja akasema kwamba pointi kubwa kwa sababu kwamba waambie hao walijue ila binadamu. Yakaja akasema kwamba hivi leo umekuwa mwali wewe, wawasema wangapi? Anasema kwamba walokuzidi kimaisha. Hamisa wewe unamfikia Juma Lokole, pumbavu wewe. Yakaja sasa kwamba kwani unavyowasemaga wengine huonagi? Anasema Niffer kwamba kwani unavyowasemaga wengine huonagi Niffer unajifanyaga unamteteaga, kumbe unajua kama uchizi unavyo jamani sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba nimepambana hasa kwamba hata kama angekuwa ametoka huko jamani huyo ana maana gani huyo? Ana maana gani huyo? Anasema kwamba na amepambana hasa hata kama angekuwa ametoa huko kwa Mpalange. Wangapi wanatoa kwa Mpalange? Lakini wako huko wanauza pombe za Ulanzi. So huyu hapa manake anasema Niffer amepambana hata kama alitoa kwa Mpalange kwa YAHAYA, lakini huyu hapa anasema wangapi wanatoaga kwa Mpalange, lakini ndio hivyo wako huko wanauza Ulanzi. Kwa sababu kwamba haijalishi kapitia wapi, kikubwa kafika. Kila mtu ana baki zake na huwezi kumhukumu mtu kwa mapito yake. Mungu amsaidie sana huyu dada, Bongo kuna chuki sana. Yakaja akasema umeona kwa sababu kwamba ukitoboa wewe usione wenzao kama kwamba ukitoboa wewe usione wenzio kama wamefeli. Huyu akaja akasema pia kwamba naam, ndio maana tunaambiwa tunaomba mwisho mwema sio mwanzo mwema. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe aliuza mpaka ukwaju. Akaja akasema sasa kosa nini? Kwa sababu kwamba mbona alishasemaga mwenyewe. Na mama ntilie pia alishafanya Kariakoo. Kwa sababu kwamba YAHAYA mtu wa maana kabisa. Akaja akasema pia kwamba anasema mnataka kuniaminisha kwamba Azam ukwaju ni za miaka gani? Yakaja akasema juzi tu hapo hata miaka 6 haiko sokoni.
Kwa sababu kwamba jamani, mbona kama vile Lady Jaydee alishatoka kitambo kabla ya huu ya, kwamba mbona kama vile Lady Jaydee alishatoka kitambo kabla ya huu ukwaju. Ukwaju si wa miaka za hivi karibuni tu. Anasema kwamba waja wana mambo kweli kweli. Huyu sio Jida kweli. Jamani. Yakaja akasema kila mtu ameanza, anasema kwamba kila mtu ameanzia pagumu, hilo linajulikana sana tu. Na hapa mjini kuna mtu atakupa siri, hakuna mtu atakupa siri ya mafanikio yake hata kidogo. Kuna baadhi ya watu mashuhuri wa muda mrefu wanajulikana na hawajapanda kama alivyopanda Niffer. Jamani, nyie wenyewe si mnaona? Anasema kwamba so mnataka kusema biashara ya kuuza ukwaju ndo aliyodunduliza mpaka sasa hivi anaingiza makontena ya China. Asa kwamba hapana bwana, YAHAYA yupo na anatamba naye. So hapa anasema kwamba YAHAYA ndo aliyemfanya Niffer akawa hapo alipo, kwa sababu ukwaju huwezi ukadunduliza ndani ya miaka 4 5 tayari unaingiza makontena kutoka China. Kwa sababu kwamba kina Irene Uwoya wako wapi? Huyo Wema Sepetu mwenyewe yuko wapi? Tumpigie makofi Niffer. Yakaja akasema kwani anasema kwamba kwani haya yeye vina muda basi. Anasema walikuja na wangapi wakatikisa muji, sasa hivi wako wapi? Hakuna marefu yasokuwa na kwamba hakuna marefu yasokuwa na ncha bwana. Anasema kwamba suni tutakuwa tunaongea habari nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba mzee wacha kushabikia hao wachengwa makalio. Anasema kwamba kwamba wanatuharibia ndugu zetu huku mtaani bwana. Sijui maana gani huyu. Ndo hivyo, hizo ni baadhi tu ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.